Kwamba saa nyingine Mungu anapigana kwa ajili ya maisha yetu. Kikubwa ni kwamba uzidi kumshika Mungu tu vizuri. Unapomshika Mungu vizuri, atafanyika adui wa adui zako kwenye ulimwengu wa roho. Wala wewe hautapigana vita. Vita vitakuwa sio vya kwako, bali ni vya Bwana. Kwa nini umemshika yeye? Na ndio maana kuna kipindi ambacho taifa la Israeli walisafiri wakafika mahali, Musa akamlilia Mungu, Bwana, tazama mahali hapa kuna vita vikubwa mno, wana wa Anaki hao, Wanefili wanakuja, majitu haya hapa, watu wanakuja, Warefai hao, tunafanyaje hapa? Mungu akamwambia Musa, relax, waambie wana wa Israeli kwamba waendelee mbele, wala wasirudi nyuma, kwa maana vita sio vya kwao, bali vita ni vya kwangu mimi. Musa akamwambia watu kwamba nyamazeni leo mkauone mkono wa Bwana. Hao Wamisri mlioona tena, mlioona leo, hamtaona tena. Kwa nini? Amefanyika adui wa adui zako kwenye ulimwengu wa roho. Na mimi nakwambia mchana wa leo, walioitafuta nyota yako, nyota ya watoto wako, nyota ya maisha yako mchana wa leo, Bwana wasage kwenye ulimwengu wa roho na wanyang'anye nyota tena katika jina la Yesu. Glory, haleluya. Awanyang'anye ili kwamba ufanikiwe katika maisha ya kiroho. Bwana ni Bwana wa vita na Bwana ndio jina lake. Kuna wakati mwingine unamwambia tu Bwana, pigana vita, kwa maana vita sio vya kwangu hivi, pigana wewe mwenyewe, shindana wewe mwenyewe, nipiganie mahali hapa, hapa siwezi nikatoka, hapa siwezi nikavuka. Akisimama ye mwenyewe, mwamba miamba, ulimwengu lazima utaachilie. Wakati mwingine usitumie akili zako mwenyewe kupigana vita.